Yes bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa VibrationTV? At leo kwenye best interview nipo na T Melody. Najua nikisema T Melody mnaelewa niko na nani. Huyu hapa ni msanii ambaye anafanya muziki wa gospel nyumbani kwetu. Nataka nipige story kuhusiana na concert ambao wanaiandaa siku hizi ambao inashikwa kwa Future, kama sijakosea ni Future, na kama sio Future tutajua tu mbeleni. Mimi naitwa Topaz GR Mr. Kabrandi kadogo, nyuma kamera si mwingine ni Dozi kama Dozi akishirikiana na Sei. Kama ni first time kuingia kwenye VibrationTV, subscribe, like and comment. Wacha tuondoke zetu duniani. Nakuaje kaka?
Ah, safi bro.
Kama kawa.
Kawa.
Upo na T Melody?
Yeah, nipo.
Upo?
Yeah.
Sio. Day ya leo imeendaje kwa T Melody?
Day leo namshukuru Mungu imeenda safi kabisa yani.
Yeah.
Yeah.
Right. Day ya leo umeona kama haina tofauti sana ama vipi?
Yeah, ipo fresh maana kila siku ina mambo yake.
Yeah.
Yeah, kila day ina mambo yake kabisa.
Yeah.
Yeah, ila leo namshukuru Mungu mambo yako poa.
Mambo yako good kabisa. Au sio? Vipi kwanza kuhusiana na shooting ya kijiji chetu cha R1 iliendaga vipi kwanza?
Yeah, namshukuru Mungu kwa sababu nilivyoandaa mambo ya kushuti, yeah, nilialika watu wa kijiji wote waje kuonekana. Namshukuru walikubali wito na walitokea kabisa, walikuja kwa wingi mpaka mimi nikashangaa.
Yeah.
Yes.
Au sio? Shooting ilikuwa maeneo gani? Maana unasema kwa ukisema ualike watu itakuwa kulikuwa na wazee nini, sasa mzee aweze katoka hapa na ultra nini aweze akafika.
Moja tulifanya kwenye uwanja wetu kule chini.
R1.
Yeah, na nyingine tumekuja hapa hapa nyumbani, maeneo ya nyumbani huko kwenye kijiji, yes.
Yeah.
Yeah.
Au sio? Director alikuwa nani? Kasima Brandile ama kulikuwa mwingine?
Yeah, director ni ule ule Kasi Mabrandile.
Kasima Brandile. Why unapenda kufanya sana kazi na Kasima Brandile? Kuna kitu ambacho mko nacho mkataba nini ama?
Yeah, Kasi ni mtu ambaye kwanza ananisupport kwa mambo mengi sana.
Yeah.
Ni mtu kwanza ambaye ananijali, ananikubali. Kwa na mimi pia namkubali na namjali pia hivyo hivyo. Yes.
Kwa ni watu ambao tunapenda tunakubaliana. Unaona Kapsi anaweza na wanasema T Melody anaweza.
Yes, kama hivyo.
Au sio?
Yeah.
Unajua ni first time kuingia kwenye VibrationTV na unajua wengi wetu watu wakufahamu kwanza. Na japokuwa tushai kufanya interview nyingi na T Melody, lakini kwenye VibrationTV ndo first time. Vipi kwanza sio kufahamu akuite nani, na labda na mtu akiniuliza T Melody ni mtu gani nimwambie ni mtu gani labda?
Mwambie T Melody.
Yeah.
Yeah, ni mtu ambaye iko poa tu kawaida. Ni mtu ambaye anapenda kutania na watu sana, kuishi na watu vizuri.
Yeah.
Yeah, kama hivyo. Napenda sana watu wa kunisikiliza.
Kusikiliza.
Yeah, na napenda pia watu na mimi niwe nawasikiza au tunaelewana tu kwenye maisha, yes.
Yeah.
Nawapenda watu kama hao.
Yeah.
Yeah.
Because unapenda kuelewana na watu for life.
Yes.
T Melody ana mke, ana mtoto ama vipi?
Yeah, T Melody na mke na mtoto pia. Yes.
T Melody ana mke na mtoto.
Yeah.
Mtoto gani, wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Kiume.
Yes.
Anaitwa nani?
Anaitwa Kaskile.
Anaitwa Kaskile. Why asipewe jina ya mitume? Maana unajua T Melody babake anapenda dini sana, kwa angepewa jina ta mitume mitume nini Yusufu nini tunaelewa.
Yeah, inategemeana. Asilimia ya watu wengi ambao wanapewa majina ya utume ni lazima kwanza abatizwe ndo anapewa majina kama hayo.
Yeah. Yeah.
Yes.
Au sio? Lakini mwanao hajabatizwa.
Bado mdogo, imani yetu haijaruhusu hivyo.
Au sio? T Melody alioa labda alikuwa na umri wa miaka mingapi na sasa hivi ana miaka mingapi?
T Melody nimeoa na miaka 10 na ngapi? 19 ile. Yes.
Sasa hivi 20 na ngapi?
Hivi na 22 sasa hivi.
22.
Yeah.
Kwa mwanao ana miaka kama 23 hivi. Ana miaka 3. Mwanao kama ana miaka 3 seti.
Mwanangu ana mwaka mmoja kama na miezi 6 au 7 hivi.
Yeah, mwezi mmoja na miezi kama ngapi ngapi hivi?
Yes. Mwaka mmoja na miezi 7 hivi kama sijakosea.
Mwaka mmoja. Oho.
Yes.
Of course, wacha tuingie kwenye mada ambayo imetuleta. Vipi kuhusiana na masuala ya concert kwanza, mnatuambiaje watu ambao mnaienda concert yenu?
Yeah. Yeah, concert ni ya surprise. Yeah, na pia surprise amenialika. Yeah, ni kama mgeni rasmi fulani hivi. Maana si kila mwana gospel ambaye amealikwa kule. Ila nashukuru Mungu nimepata nafasi, wamenithamini, wakaona kwamba mimi naweza nikawepo pale. Kwa hiyo nikaalikwa. Yeah, kama hivyo nitaperform pale tu yani. Yes.
Kwa umeenda kama mwaliko tu wa mgeni rasmi style fulani.
Yeah, nimealikwa tu kuperform, kufanya kazi na kusupport mambo fulani fulani tu pale. Yes.
Na vipi kwanza kuhusiana na utofauti ambao umeuona labda, maana labda kwenye maandalizi la nice kama utakuwa ulikuwepo na maandalizi lazima utakuwa uliyaona alivyopangwa pangwa nini, vipi utatuambia kuna utofauti gani ambao ya ma concept ambayo yashawahi kufanyika nyumbani na concept ya Future?
Concert ya surprise ni tofauti sana ambayo nafikiri haijawahi kufanyika hapa kambini. Yeah, kwa sababu nimeona wapigaji wapya ambao sijawahi kuona kambini kabisa. Yeah, ambao hawajawahi kufanya concert yote ile hapa kambini.
Nafikiri wametoka huko mainje Dar es Salaam, yes.
Dar es Salaam.
Yeah.
Sio wapigaji la akina nani labda ambao labda wametoka Dar es Salaam na wana ujuzi gani sana kwa kupiga mpaka wafikie kuchukuliwa mpaka waletwe huko?
Hao watu ni watu wakubwa, watu wazito kabisa. Ni watu wazito hadi kiasi kwamba kuwataja majina hapa naogopa, yani naona kama waje tu siku hiyo waone wenyewe, yes.
Kwa nini? Yeah, kama ni kina nani, nipe secret ya mtu labda mmoja tu nimjue ni fulani.
Yeah. Sitamani kuwataja hapa, natamani siku hiyo ya concert waje wenyewe watu waone.
Yeah, right.
Yes, kama hivyo.
Siku ya concert tunatamani watu wafike waone wenyewe.
Yeah, kama hivyo.
Yeah. Right. Vipi kwanza kuhusiana na performance? Najua umesema kuwa utaenda kuperform wewe na umefika kama mgeni rasmi. Upande wa wana gospel umechukuliwa peke yako ama vipi?
Na tumechukulia watu wengi,
Kama kina nani? Kama kina nani, kina nani?
kama Chumbo, Ivete, kina Serious Gospel, Talent Music na Miracle Gospel pia wamechukuliwa. Ndio baadhi ya watu ambao wamechukuliwa.
Yeah. Bongo Flava je?
Na Bongo Flava yupo mmoja ambaye tumemchukua ni Stone Wizzy. Yes.
Why tunapenda kufanya kazi sana na Stone Wizzy? Ni mtu ambaye anajulikana sana kwetu ama vipi?
Stone Wizzy ni mtu ambaye amejenga kwa watu na pia ni mtu ambaye anapenda gospel yani. Yeah, ni mtu ambaye anafuatilia gospel. Yes.
Sana.
Yeah.
Au sio? Na umesema kuwa mmojawapo ya watu ambao wataperform ni akina Chumbo, akina labda akina Ivete Kembo. Wewe tujachukua wengine upcoming labda ambao wanaanza gospel siku hizi hapa wasiperform nao.
Ni ndio maana nimesema hivi, ni Stone Wizzy ni mtu ambaye anajulikana kwa watu. Kwa hiyo kuna watu wengine baadhi wana gospel hawajuiki kwa watu, na sijui ni kule kujikuta washakuwa mastaa, sielewi, sijui yani kama hivyo. Yes. Yeah.
Masuala ya kadi labda inatoka kwa shingapi, nini, VIP, VVIP na nini?
Swala la kadi tunaanzia swala nani bei 5,000, 10,000, 15, 30, 50, milioni, bilioni, ni wewe sasa.
Oh, wanangu mnasikia kadi inaanza 5,000 hadi bilioni. Yaani ukijisikia tunasema mimi nachukua kadi ya milioni 3 na kuja kuchukua.
Yeah, ni wewe tena.
Yeah. Vipi T Melody, mafanikio ya muziki wako sasa hivi unaionaje kwenye life yako nyumbani?
Yeah, ni jambo kubwa sana ambao nitakwenda kuhadisia kwenye maisha yangu. Yeah, Mungu amekwenda kufungua mabaraka ya kama mingi sana. Yeah.
Alifungua mabaraka labda kwa upande gani na asilimia ngapi ambayo umeziona kuwa kuna mafanikio ambayo unayaona ama nishayapata?
Mafanikio ya kwanza ambayo ni kwa kila mwanasanaa lazima afanyeje, apambanie kujulikana kwanza na watu. Yes. Yeah, nina asilimia nyingi za kujulikana, watu wananifahamu, nafanya kazi ya gospel wengi sana tu. Yes. Kama hivyo.
Sasa hivi tutegemee collaboration kutoka kwa nani, labda kupitia T Melody ama tofauti na hiyo hapo concept nini, kuna kitu gani ambacho kitakuja kwa T Melody special tu?
Kwa T Melody na vitu navyoviandaa ni kama EP. Ya, ipo njiani inakuja hivi hivi soon. Unajua kuna mambo haya management bado tuna set mambo sawa. Ya, lakini tegemeeni tu kazi hivi karibuni naleta tu. Yes. Nitatangaza.
Kazi soon tu, kazi inakuja.
Ya, nitatangaza tu yani hapa soon, yes.
Au sio? Vipi official video ya kijiji chetu labda itakuwa lini?
Video official bado tunaendelea na kazi, hatujamaliza, tunaendelea kushoot maana kuna mambo bado hayajakaa sawa.
Yeah.
Tukimaliza pia tena nitakuja VibrationsTV.
Sio.
Yes.
Lifestyle ya T Melody ikoje labda sasa hivi?
Lifestyle ya T Melody ipo simple tu, kawaida. Ya kawaida tu kama Mungu alivyonijalia ndio hivyo tu yani. Yes.
Anashughulisha na kazi gani tofauti na kazi ya muziki, labda kazi ya nyumbani kutafuta kipato?
Nafanya biashara, nauza nguo za kina mama. Yes, kama hivyo.
Nguo za kina mama.
Yeah.
Na wahi kusema mapema labda tu tuelekeze zetu waje kuchukua nguo nini?
Waje tu, karibuni tu, nguo zipo sana nyingi tu.
Duka linapatikana maeneo gani?
Maeneo ya nyumbani tu, mtaani kwetu pale. Yes.
Mtaani kwenu.
Yeah.
Sio. Vipi unaweza kutuambia nini time hii hapa na unaweza kuambia nini kuhusiana na watu na concert ambayo itafanyika Jumamosi na watu wengine hawajajua date mpaka time hii hapa?
Concert ni tarehe 28 ambayo ni Jumamosi ambayo tunaenda hapa. Ya, nahitaji sana watu wawepo maana kuna vitu vikubwa ambavyo vimeandaliwa. Ya, na pia na imani kuna mibaraka ambayo kila mmoja atakayefika pale lazima kama amekuja na ipo kawaida atarudi na upako mkubwa sana. Yani kama amekuja kule analialia atakuja amefutwa machozi yani. Yes, kama hivyo.
Sio.
Yeah.
Ozi mtu akienda amekaa kiboya boya lazima nini?
Lazima yani. Yani kama umeenda huko mpagani kule blaza, Nitaokoka blas. Yes.
Au sio?
Yeah.
Oh, ni mimi nitaokoka siku hiyo. Yaani siku ya kwanza tumekuja na kitambaa, tunaelewa tena kitambaa hiki hapa kwa ajili ya sijui ni concert. Sasa T Melody, vipi kwenye uhusiano na masuala ya mavazi? Wanasemaje? Mtu anatakiwa kuvaa atakavyo ama vipi? Unajua kanisani pa.
Mimi upande wangu mimi siwezi nikamjaji mtu kwa mavazi. Yeah, siwezi nikamjaji mtu hivyo kwa sababu kila mtu ana uwezo wake wa kipato. Yeah, kila mtu yuko tofauti. Yes, kama hivyo. Yeah.
Asante sana. Neno moja kwa ajili ya Vibration TV.
Watu wa Vibration TV nawapenda sana. Naitwa T Melody. Yani mtu fulani hivi ambaye yuko peace kabisa, yani sina nongwa na mtu. Nawapenda sana yani. Yes.
Asante sana.
Yeah.
Bwana ulikuwa nami Thomas GR, Mr. Kabrandi kadogo, nyuma kamera ni Dozi kama Dozi ukishirikiana na Sei, na wanakwambia kuwa concert ni tarehe 28 mwezi wa 6. Oa, kama wewe ni Mkristo mpagani njoo uchukue kadi. Kadi na 5,000 mpaka milioni huko. Kama bilioni kama unao njoo uchukue kadi. Mimi hapa nimepigilia kitambaa kwa ajili ya concert, na kama wewe unataka njoo unige mimi sikio mimi nitakuwa navaa kitambaa. Nitakuwepo mimi Thomas GR Mr. Kabrandi kadogo. Kama ni first time kuingia kwenye Vibration TV, subscribe, like, and comment. Asante.